Mpira sasa hivi mimi naamini maandalizi ya timu yanataka kwa ubingwa. Popote pale inawezekana, na maana tumejiandaa. Yes.
Kwa maandalizi ya Yanga na David Bryson, kwanza hongereni kama Young Africans mnakwenda kucheza fainali na ni historia mnaandika.
Nashukuru sana.
Hii mmeipokeaje kama wachezaji na sasa maandalizi yakoje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumepokea vizuri sana na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ya.
Maandalizi yakoje kwa katika mchezo huu?
Maandalizi yako vizuri, tumejiandaa vizuri kupambana kuweza kuchukua mabingwa.
Unadhani utakuwa mchezo wa aina gani? Kwa nyie mmeshacheza michezo mingi kuanzia hatua ya awali, robo fainali, nusu fainali, hatua ya makundi.
Michezo yetu ni migumu, tumejiandaa vizuri kupata matokeo, hiyo ndio kikubwa.
Kama wachezaji, kitu gani ambacho mnazungumza sasa mkiwa peke yenu kuhusiana na fainali hii?
Sisi kama wachezaji ni kikubwa tunahamasishana tuweze kushinda mechi hizi mbili zote za fainali, kuwa mabingwa, kwa sababu ni historia kwenye maisha yetu. Sio club tu, hadi kwenye maisha yetu.
Historia ya maisha yenu.
Yes.
Unajisikiaje kuwa moja ya hiyo historia ambayo mnakwenda kuiandika na uko Young Africans?
Najisikia vizuri sana sana sana. Yeah.
Siku mliotinga fainali, furaha yake ilikuwaje?
Furaha kwa kubwa sana. Yaani ni furaha zaidi ya furaha kwa kweli. Unajua sio jambo dogo eh? Yes.
Nani wa kwanza ulizungumza naye kwamba yes, tumetinga fainali na pengine itakuwa historia kwangu kwenda kuvaa medali ya CAF?
Mama yangu nilimwambia nina furaha sana mama yangu timu kuingia fainali. Niliongea naye sana sana, nikamwambia mama yangu tuna furaha kwa sababu hii ni historia kwenye kariya zetu za mpira, ni historia kubwa sana. Yeah.
Na mama alikwambia kitu gani pengine hasa?
Aliniambia kikubwa tu aliniambia naendelea kuwaombea na naamini mtachukua hata ubingwa pia. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Mashabiki wanafahamu hichi ambacho mnakwenda kukifanya, mmeshaonyesha kwamba inawezekana, pengine mko tayari kuonyesha yes, inawezekana, tupo kwa ajili yenu.
Kwenye mpira hakuna kinachoshindikana. Na sio kwenye mpira, kwenye maisha tu.
Hakuna kinachoshindikana.
Ya, hakuna kinachoshindikana. Inawezekana sisi kwa mabingwa. Na tumejiandaa kwa mabingwa. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe uzima.
Ni faida kwa Young Africans kuanzia uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani ambao mtakuwa sasa support iko upande wenu kwa asilimia zote. Umesema kwamba mnatamani kuchukua ubingwa, unadhani inawezekana mbele ya hawa wapinzani wenu ambao nao bila shaka hawajafika hapo kwa bahati mbaya?
Ni toka mwanzo nakwambia hakuna kinachoshindikana. Inawezekana, inawezekana. Na tuko tayari kuwa mabingwa kabisa.
Hamasa imekuwa kubwa sana kuanzia kwa serikali na mashabiki na wadau wengine wa soka. Pengine tuanze na hii ya serikali. Rais Samia Suluhu Hassan kuanzia hatua ya makundi alikuwa akiweka pesa, robo fainali, nusu fainali na hatimaye fainali mpunga umeongezeka.
Kubwa tunamshukuru rais wetu. Tunamshukuru sana na Mungu aendelee kumbariki. Kikubwa sisi tumepokea vizuri na tuendelee kupambania ili tupate hiyo bonus na bonus nyingine pia.
Yeah? Na mnaitaka.
Yeah.
Nasikia mkiahidiwa tu pesa, mama akiweka mnasema hiyo tunaitaka hiyo.
Toka nimekwambia tunamuomba kama anaweza kuongeza aongeze, lakini kama anaweza kuongeza aongeze, lakini tunamshukuru kwa hiyo alichokitoa na tunazidi kupambania tupate.
Kama kweli hivi ndio maana kama rais kuna kingine atakaongeze aongeze.
Sijui, lakini kama kipo ile tu na sio kwa yeye tu, kwa wote, kwa sababu sisi tuko tayari na tumejiandaa vizuri kwa mabingwa serious.
Kama kipo alete. Mko tayari. Kwa mnachoahidi ni kwamba mnaenda kulileta kombe la Afrika.
Tumejiandaa vizuri kuwa mabingwa na mimi naamini tutakuwa mabingwa, Mungu atatusaidia.
Umekaa Young Africans kwa muda mrefu, kuna changamoto ya namba, lakini umetazama namna ambavyo mnacheza. Imekuwa ni Yanga ya tofauti gani msimu huu?
Timu yetu ni timu nzuri kiufupi na kila mchezaji ni mzuri kwenye timu yetu, na that's why kila mchezaji akipata nafasi ataonyesha kila alichonacho na timu inapata matokeo. Kwa hiyo ni the way tu mtu unavyopambania namba na unapokuwa uko tayari kwa kila muda uko tayari.
Kocha Nabi, pengine kitu gani hasa huwa anawaasa au anawashauri vijana wake kwamba jamani, maandalizi tumeshafanya hiki na hiki natakiwa kizingatiwe, lakini ndani ya uwanja na waachia nyie?
Unajua kocha anatupa mbinu, anatuambia maneno yote, lakini mwisho wa siku yeye anabaki nje, sisi tunaingia uwanjani. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kupambania kile mwalimu anachotuelekeza, pia kupambana sisi kama sisi kutoa 100% tuweze kupata matokeo.
Amekuwa mwalimu aina gani toka mko naye?
Mwalimu Nabi ni mwalimu mzuri. Yeah.
Kwa namna ambavyo mnaelekea hii fainali, ni kama taifa linawaangalia East Africa nzima, ukanda wa CECAFA na Sub-Saharan. Pengine mtaka kuonyesha kwamba yes, this is Young Africans na hapa tulipofika sio kwa bahati mbaya.
Kabisa. Uwezo wetu unatufikisha hapo kabisa, kwa sababu kwenye mpira sijui bahati sijui kama zipo, lakini uwezo, yeah, serious ni bahati, yaani sio bahati, ni uwezo.
So bahati. Uwezo Pengine hizi hamasa za watu kuchangia tiketi, mashabiki waje, inaongeza kitu kama msukumo kwamba mashabiki watakuja, watakuwa wengi na watakosa kuwaonyesha nini ambacho tunacho.
Ya hamasa hizi zinazotoka zinazotolewa ni kubwa, na sisi tumejiandaa kwa furaha kwa sababu hamasa zimekuwa kubwa. Kwa hiyo lazima sisi zinatupa chachu kupambana. Ya.
Fainali hii umesema inakwenda kuwa historia kwako. Medali utavaa, nani utakuwa wa kwanza kwenda kumuonyesha medali hii? Tunafahamu wengi tutaiona, waandishi wa habari watakuwepo na watu wengine, lakini kwa upande wa familia
Mama yangu tutaenda kumvalisha kabisa.
tena kumvalisha medali mama.
Ya, kwa sababu ni mmoja wa watu ambao anisupport, alikuwa anisupport toka mdogo wakati nacheza mpira. Yes.
Nikushukuru sana, lakini zungumza sana mashabiki wa Young Africans na wakaribishe pamoja na Watanzania wengine ambao wanapenda soka.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na pia kubwa nawakaribisha washabiki wote wa Dar es Salaam na pia Watanzania wote waje kutusapoti siku ya Jumapili, tuweze kuwapambania, tuwape ubingwa. Kubwa naomba watuombee, hilo ndo kubwa.
Kubwa mnaomba dua zao.
Yes, dua zao.
Shukrani sana.
Asante.